Naam, ni Jumatatu ya Julai 31, Jumatatu ya mwisho kabisa ya mwezi wa saba. Tunakutana tena katika viunga hivi vya Azam TV kuweza kujuza basi kile ambacho kimejiri katika michezo, na sehemu pekee ni hapa hapa Mshike Mshike Viwanjani. Uko nami Hashim Ibwe Sani ni Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai. Tuanzie hapa hapa nyumbani. Idara ya Uhamiaji Taifa kitengo cha uraia imethibitisha kuendelea na uchunguzi wa uhalali wa uraia wa kaimu rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais wa shirikisho hilo kwenye uchaguzi wa Agosti 12 mwaka huu kule mjini Dodoma. Msemaji wa idara ya uhamiaji Ali Mtanda ameambia Mshike Mshike Viwanjani katika mahojiano maalum kwamba wapo katika hatua za mwisho na siku si nyingi watatoa majibu yao.
Kama tulivyotoa taarifa kwa nyakati tofauti tofauti hapo nyuma, ni kwamba idara ya uhamiaji inaendelea na uchunguzi wa Bwana Wallace Karia, na sasa hivi ipo katika hatua ya mwisho kabisa kuweza kulikamilisha hili swala la uraia wake. Kwa mujibu wa sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357 na rejeo lake la mwaka 2002, raia wa Tanzania chini ya kifungu cha 5 kifungu kimoja cha kwanza na cha pili kimeweka wazi tu kwamba raia wa Tanzania ni yule aliyezaliwa Tanzania na wakati wa kuzaliwa mmoja wa mzazi wake ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo yeye ameamua kuthibitisha uraia wake kupitia kwa upande wa mama yake ambaye anadai kwamba ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo swala la kusema ana asili ya Kisomali bado, kwa sababu bado ana choice ya kuweza kuchagua kwamba aidha kwa upande wa baba au mama. Yeye ameamua kutumia kwa upande wa mama kuweza kuthibitisha uraia wake. Tumeshalizungumza hili kwa kipindi kirefu kwamba idara ya uhamiaji haina mamlaka ya kuweza kumsimamisha yeye kuweza kuendelea. Ziko taratibu za TFF wataendelea nazo, lakini kwa swali lako la pili kwamba mtu anapogundulika kwamba si raia wa Tanzania afanyeje? Sheria ya uraia sura ya 357 iko wazi. Itamtaka mtu kwanza, endapo kama sheria hii utakuwa labda kama hauqualify kuwa raia wa Tanzania chini ya sheria hii, ipo sheria nyingine, sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016, basi mtu atatakiwa kuishi nchini kwa kuzingatia sheria hii, na pale baadaye atakapoona yeye mwenyewe inafaa, anaweza sasa kuweza kuhalalisha ukazi wake na kuomba uraia wa Tanzania kwa mujibu wa sheria.
Pamoja na kukaimu urais wa TFF tangu mwanzoni mwa mwezi huu kufuatia rais wake Jamali Malinzi kuwekwa rumande kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za shirikisho, Karia ni kati ya wagombea sita waliopitishwa na kamati ya uchaguzi ya TFF kugombea urais, wengine wakiwa ni Ali Mayai Tembele, wakili Imani Madega, Fredrick Mwakalebela, Emmanuel Kimbe na Shija Richard. Kwa upande mwingine, kesi inayowakabili viongozi wakuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Rais Jamali Malinzi na katibu wake Celestine Mwesigwa imeahirishwa tena hadi Agosti 11 ili kupisha upelelezi zaidi. Mapema hii leo wawili hao pamoja na mkurugenzi wa fedha wa TFF Isinde Isawafu Mwanga walifikishwa tena mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mjini Dar es Salaam. Hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Wilbrod Mashauri alisema anaahirisha kesi hiyo tena kwa sababu upelelezi haujakamilika na washtakiwa watarejea rumande hadi Agosti 11 kesi hiyo itakapotajwa tena. Malinzi pamoja na katibu wa TFF Celestine Mwesigwa na mhasibu Isinde Isawafu Mwanga walipelekwa rumande Juni 29 baada ya kusomewa mashitaka 28 ya kugushi na kutakatisha fedha kupitia akaunti ya TFF iliyopo katika benki ya Stanbic Dar es Salaam. Wakati huo huo, kesi zinazowakabili viongozi wa klabu ya Simba, Rais Evans Elieza Aveva na makamu wake Geoffrey Nyange Kaburu, nayo imeahirishwa tena hadi Agosti 7 mwaka huu kwa sababu pia upelelezi haujakamilika. Aveva na Kaburu wanakabiliwa na mashtaka matano yakiwemo ya utakatishaji fedha ambayo hayana dhamana na wote wapo rumande gereza la Keko tangu Juni 29. Wawili hao leo waliletwa tena mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa mara ya 4 na kusomewa tena mashtaka hayo kabla ya hakimu Victoria Nongwa kuiahirisha tena kesi hiyo hadi Agosti 7 mwaka huu. Twende Msimbazi. Huko Msimbazi mvutano wa wanachama juu ya mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kutoka mfumo wa wanachama kwenda mfumo wa hisa ukichagizwa na mfanyabiashara Mohamed Dewji maarufu kama Mo unaendelea kufukuta baada ya leo mwenyekiti wa matawi jijini Dar es Salaam kuibuka na kulipinga baraza la wadhamini ambalo halijaridhia mchakato huo likidai kuna ukiukwaji katiba ya timu yao. Akiongea kwa niaba ya wenzake, mwenyekiti wa matawi ya Temeke Fortunatus John ameeleza kuwa mchakato wa mabadiliko ni halali, huku akisema mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Agosti 13 mwaka huu ni halali, tofauti na kauli iliyotolewa jana na katibu mkuu wa baraza la wadhamini Hamis Kilomoni akisema utaratibu umekiukwa.
Huu mkutano umeitishwa kwa mujibu wa katiba.
Na sisi Simba Sports Club tunaendeshwa na katiba. Sasa huyo mtu anaosema kwamba mkutano huo wa tarehe 13 kwamba usifanyike au mkutano huo ubatili, basi atuambie amesoma kwenye katiba gani? Ndio maana mwanzo nimesema sisi tutajibu kwa mujibu wa katiba ya Simba Sports Club ambayo ndio inatufanya itwe Simba Sports Club. Lakini mkutano ule jana kuna mdhamini wetu mmoja naye alikuwepo, kazungumza tu maneno mengi tu, lakini kashindwa kujielewa kwamba yeye ni mdhamini, na kama mdhamini ni moja kwa mujibu wa katiba ya vyombo vitakavyoiendesha Simba Sports Club. Kuna kamati ya utendaji, kuna msemaji wa Simba Sports Club, yeye mmojawapo yumo ukitizama ibara ya 16 ya Simba Sports Club, na ana kazi yake, na kila vyombo vinakuwa na kazi yake. Na ukitizama kazi ya mdhamini kulingana na kifungu cha 16, kazi ya mdhamini yeye atadhibiti mali za klabu zinazohamishika na zisizohamishika na kutunza lakili ya klabu. Hakuna sehemu ambayo inaonyesha kwa mujibu wa katiba kwamba mdhamini naye atakuwepo mmoja ya utendaji, kwa maana ashirikishwe kwenye kamati ya utendaji kwa maamuzi yoyote. Hakuna sehemu kwa mujibu wa katiba. Sasa kama kuna sehemu kama hiyo, basi ndio maana nilisema mwanzo kwamba tusiongee vitu nje ya katiba, wakati katiba tumeitengeneza wenyewe, tumeipitisha wenyewe na tumeikubali wenyewe kwa mujibu wa mkutano mkuu. Sasa leo ukitokea mtu kwamba unapinga katiba, sisi tutakutizama kwa jicho la tatu.
Na tusalie huko huko Msimbazi ambako golikipa wa kimataifa wa Tanzania Aishi Salum Manula kesho Agosti mosi anatarajiwa kujiunga rasmi na kambi ya klabu ya Simba iliyopo Eden Valley huko Johannesburg nchini Afrika Kusini. Taarifa ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba SC Haji Manara inasema Manula ameshamalizana kila kitu kuhusu kujiunga na timu hiyo na ameahidi kuwapa furaha wanachama wa klabu ya Simba. Wakati huo huo, kesho timu ya Simba inatarajiwa kucheza mechi ya kwanza ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano Tanzania Bara dhidi ya mabingwa wa zamani wa Afrika Kusini Orlando Pirates ya nchini humo. Orlando ambayo ndio klabu maarufu zaidi nchini Afrika Kusini imeahidi kushusha silaha zake zote muhimu ili kuwapa maandalizi ya kutosha Simba, na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa dimba la Orlando lililopo jijini Johannesburg. Mechi nyingine ya mwisho itakayochezwa na Simba nchini humo itapigwa siku ya Alhamisi ya wiki hii dhidi ya mabingwa wa soka nchini humo kwa sasa Bidvest Wits. Tukitoka Msimbazi twende Jangwani. Huko Jangwani, kiungo mpya wa Yanga Rafael Daud Lot amesaini mkataba wa miaka miwili jana akitokea Mbeya City na ameonyesha furaha ya kutua kwa mabingwa hao mara tatu mfululizo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Rafael ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars amejiunga na kambi ya Yanga mjini Morogoro na kukaribishwa na nahodha mwandamizi Nadir Haroub Ali Upapa.
Mungu kwa hatua hii aliyonijalia kwa kujiunga na klabu ya Yanga. Nilikuwa na ndoto za kuichezea klabu hii ya Yanga, naamini lengo langu nimefanikisha. Kitu kikubwa, wanachama na mashabiki wa Yanga, naombeni sapoti yenu.
Bwana, karibu Yanga.
Asante sana.
Hawa ndio wenzako, nadhani utajoin us and sessions ya kuchukua ubingwa. Karibu sana kwenye mapambano.
Asante sana.
Maneno ya kishujaa hayo yakimtoka nahodha Nadir Haroub Ali. Shirikisho la soka duniani FIFA limeridhia mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la soka Tanzania TFF uendelee kama ulivyopangwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu mjini Dodoma baada ya kujiridhisha taratibu zote zimefuatwa. FIFA kupitia kwa mwakilishi wake meneja wa miradi ya maendeleo kwa Afrika Mzimbabwe Solomon Mudege, mwishoni mwa juma lililopita walikaa kikao na kamati ya utendaji ya TFF jijini Dar es Salaam, na hapa afisa habari wa TFF Alfred Lucas anatufahamisha kilichojiri.
Naam, kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF jana ilikutana, lakini pamoja na mambo mengine yote ambayo yanahusu kamati, kubwa na la ziada ni mambo mawili. Kwanza, uchaguzi mkuu bado umepangwa tarehe 12, lakini kwa siku ya jana walitangaza ukumbi ambako Shughuli hiyo au uchaguzi utafanyika, kwa maana mkutano mkuu utafanyika kwenye ukumbi wa St. Gaspar pale Dodoma. Kwa hiyo logistics zote au maandalizi yote kuhusiana na mkutano huo yamekamilika, na tulikuwa na ugeni wa FIFA ule ambao ulikuwepo weekend hii umeondoka ukiwa umeacha baraka zote za kuendelea na mchakato wa uchaguzi kwa namna ambavyo umekuwa umekiratibiwa na kuendeshwa ukifuata moja kwa moja misingi ya taratibu, kanuni na sheria. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 12.
Katika hatua nyingine, bodi ya ligi kufuatia kukaa kikao na viongozi wa klabu za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara wakifanya tathmini ya kanuni za ligi kuu msimu uliopita, imefanya marekebisho ya baadhi ya kanuni zake. Afisa habari wa TFF Alfred Lucas anaeleza maeneo muhimu ambayo yameboreshwa.
Kanuni ambazo zimeguswa zaidi ni kanuni ya 18 inayozungumza bima, na kwamba katika eneo la bima kwamba kila klabu sasa ina wajibu wa kuwawekea wachezaji wake bima ya matibabu na fidia kutokana na ajali michezoni. Klabu itakayokiuka kanuni hii itakuwa imepoteza sifa ya kuwa klabu ya ligi kuu na usajili wa wachezaji wa timu yake hautathibitishwa na haitashiriki katika ligi. Huku kuthibitishwa kwa wachezaji, mbali ya bima, tumeagiza vile vile wachezaji wanafanyiwa vipimo, lakini tumetaka vipimo wanavyofanyiwa wachezaji hawa vithibitishwe na kamati ya tiba ya TFF chini ya mwenyekiti wake Dr. Maleale Peter. Hilo la kwanza. Lakini vile vile tumetaka sana wachezaji hawa mikataba yao tuwe nayo au iletwe hapa TFF kwa sababu ya kuondoa contradiction inapofikia mwisho wa mikataba hiyo. Na hii ni kanuni ya 69 kipengele cha 8 kwamba mikataba yote ya wachezaji walikuwa lazima isajiliwe na kuthibitishwa na TFF. Mkataba wa mchezaji ambao haujasajiliwa na kuthibitishwa na TFF hautatambuliwa. Na tumesema wazi kabisa hatutatoa leseni msimu huu kwa wachezaji wa ligi kuu kama haya niliyotangaza ya bima, fomu ya matibabu, mikataba kama haitaletwa au wachezaji hawatapewa leseni.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaanza kutimua vumbi Agosti 26 mwaka huu, ikitanguliwa na mechi ya ufunguzi wa msimu mpya, yani ngao ya jamii, kati ya mabingwa wa ligi kuu Yanga na mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports Simba itakayopigwa Agosti 23 mwaka huu uwanja wa Taifa. Lakini utamu zaidi ni kwamba mchezo huu utakwenda mbashara ndani ya Azam TV. Chupa kubwa ya maji hai inahusika hapa, alafu tarejea hapa baada ya muda mfupi. Tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe hapa hapa mpaka dakika 30 zimalizike. Timu ya taifa ya riadha ya Tanzania itakayoshiriki mashindano ya riadha ya dunia yanayoanza wiki hii mjini London, Uingereza, imeagwa na kukabidhiwa rasmi bendera ya taifa. Timu hiyo yenye jumla ya wachezaji 8 imeagwa leo katika hafla iliyohudhuriwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amewasisitiza wanariadha hao kuongeza bidii ili kuliletea taifa sifa.
Sababu ya ushuku tulionayo iko wazi, tumeshazijua siri za wenzetu kuweza kufanikiwa. Tena nimeziangalia ni siri kubwa tatu zinazowapa ushindi wenzetu. Kwanza ni mazoezi. Kwa kweli hakuna mbadala wa mazoezi ya kutosha, na hakuna cha madawa ya kuongeza nguvu wala cha hirizi. Kama ufanye mazoezi hata hirizi zikajaa kiuno chote mpaka miguu, huwezi ukashinda. Haiwezekani. Dunia ya sayansi na teknolojia. Zoezi ndio kitu cha kwanza kikubwa. Pili, ari stahili ya kushinda. Taka kushinda lazima ari iwepo. Naiona hapa ari, ukiona kwa rais mwenyewe, viongozi wote hapa multi choice, wana shughuli nyingi, lakini anasema no, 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 no. Hapa naona dalili ile ari naiona kwa vijana wetu, ari ya kushinda. Tena ari ya kushinda inaendana na sababu ya tatu ya mapenzi na uzalendo kwa nchi yako.
Kwenye mashindano haya yanatarajiwa kuanza Agosti 4 na kuendelea kwa takriban siku 10. Wanariadha watano watashiriki mbio za kilomita 42 na watatu wakishiriki mbio fupi. Maandalizi ya mwisho ya mashindano ya mbio za magari ya Oryx Rally of Tanzania ARC yanayotarajia kutimua vumbi wikendi hii katika wilaya ya Chalinze mkoani Pwani yanaendelea kukamilika. Mwanamichezo wetu Captain Michael Malue ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya mbio za magari ya ARC yanayotaraji kufanyika juma hili kwa siku ya Jumamosi na Jumapili, maandalizi bado yanaendelea, na leo hii uongozi mzima wa AAT ulikuwa ukipita katika barabara za Bago kutokea Lugoba na ile section ya Ubena kule Island Estate, lakini vile vile katika section nyingine ya Msata kuja kutokea Lugoba. Hii yote leo kubwa ni swala zima la usalama, kutoa uhamasisho kwa wananchi wa makazi hayo husika kuhakikisha kwamba swala la usalama wanalizingatia, taarifa kamili wanazipata, lakini pia na kuangalia jinsi gani ulinzi utaimarishwa katika swala la usalama. Marshals wanakaa vipi na security wale wa kawaida pia nao wanakaa vipi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wanakijiji, tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa usalama, Safety Security Marshal au Chief Security, atazungumza hapa kujua nini ambacho wamejipanga.
Taarifa tumezipata na sie huwa mara nyingi tunapenda sana mashindano, tunaacha shughuli zetu mbalimbali kuyasubiria yapite kwa hamu na sisi kuyashuhudia, maana tunayapenda, watu mnakuaga wengi.
Kwa sababu tukiona mashindano ndio hali nzuri, tutapata maendeleo mazuri.
Tutatenga vizuri kutokana na hao vijana watakuwa watatusikiliza sisi wazazi wao, kutokana kwamba sisi ndio wakubwa wa kuwashika wale mikono vijana, ili mradi wasipate matatizo ya magari.
Hasa tuwahasi vijana waangalie, kwa sababu mashindano ni mashindano, wasijitokeze kwenye mabarabara. Kwa hiyo sisi tunapenda kwamba mashindano yale yaishi salama.
Kilichonipeleka kuja kuangalia mapema, nimekuja kukagua barabara section ambazo nitaweza kukaa vizuri, iwe safety kwa upande wangu na kwa upande wa gari yangu pia.
Cha msingi leo na muhimu sana katika rali zote huwa ni usalama, mambo ya safety. Na mimi kama Chief Safety Officer tumeandamana msafara kuangalia ruti, kuangalia barabara na kutoa matangazo ya tahadhari kwa wanavijiji na watu ambao wanaishi maeneo haya kwa kutakuwa na rali Jumamosi ijayo kuanzia asubuhi na mapema. Tunajua usalama ni jambo la muhimu sana, kwa hivyo tuko makini na tumejipanga.
Lakini pia mkurugenzi wa mashindano wa AAT Bwana Satinda Birdi naye amezungumzia kile kikubwa kabisa ambacho wao wamejipanga na kutoa tahadhari kwa wananchi au mashabiki ambao watakuja kwenye rali hii.
Tumekuja kamilifu leo, tumekuja kuonana na viongozi wa serikali upande huu wa polisi, DTOs, kwamba mchezo itakuwa wiki ijayo. Tumekuja kuwaona, kuwaonesha sehemu kwamba magari zitakuwa zinaingia hapo na kutoka sehemu zao, na vile vile tuko na timu yetu ambaye wanaweka matangazo, wanapita vijiji karibuni wote, wanasimama wanajaribu kuelimisha wananchi kwamba jamani, kuna mshindano wiki ijayo, kwa hiyo wawe tahadhari. Upande wa safety tuko na timu yetu mzima.
Naam, kwa kasi hiyo hiyo ya ARC na El Capitano Michael Malue tunakwenda moja kwa moja na break ni Hispania. Ripoti za mshambuliaji wa FC Barcelona Neymar da Silva dos Santos Jr kutaka kuondoka Camp Nou zinazidi kutikisa soko la usajili baada ya kuvuja kwa video inayomuonyesha akiwa chumba cha kubadilishia nguo cha Real Madrid ikihisiwa kaenda kuaga.
Siku mbili baada ya Real Madrid kuchapwa mabao 3-2 na Barcelona katika mechi ya mabingwa kimataifa mjini Miami, Marekani, zimeibuka taarifa mpya kwamba Neymar alitumia dakika 15 chumbani kwa Real Madrid akizungumza na baadhi ya wachezaji, ikidaiwa alikuwa anawapa mkono wa kwaheri, jambo linalozidi kufanya saga lake la usajili kuwa kubwa zaidi kipindi hiki cha majira ya kiangazi. Duru za habari kutoka Hispania zinaeleza kuwa Neymar anayehusishwa kutoa Paris Saint-Germain kwa ada ya uhamisho itakayoweka rekodi mpya babu kubwa ya dunia ya pauni milioni 196. Kwenye tukio hilo alipatiwa jezi ya Sergio Ramos na Casemiro.
El verde no se iba a su vestuario, ¿eh?
Imagen curiosa, porque ahí tienen, termina el partido, va a la zona de vestuario, se quita la camiseta y entra en el vestuario del Real Madrid, en el que estuvo.
Neymar mwenye umri wa miaka 25 pia baada ya mechi hiyo iliyochezwa uwanja wa Hard Rock alinaswa akibadilishana mawazo na mshambuliaji wa zamani wa Real Madrid na Brazil Julio Baptista. Nyota huyu alitoa pasi ya mabao mawili kwenye El Clasico hiyo ambapo Lionel Messi, Ivan Rakitic na Gerard Pique waliingia kambani.
Kama Neymar ataondoka Football Club Barcelona, nahodha wa Real Madrid Sergio Ramos anaamini litakuwa jambo zuri kwa Los Blancos ya Zinedine Zidane Zizou, kwa sababu amekuwa akiwasumbua sana kila wanapokutana kwenye mitanange ya El Clasico.
Katika masumbwi, bondia Chris Eubank Jr amesema anasafiri kwenda Las Vegas, Marekani kufanya mazoezi na mwanamasumbwi asiyepigika na mwenye kiburi cha fedha Floyd Mayweather Moneyman ambaye anajiandaa kuzichapa na Conor McGregor. Philip Cyprian anakuja na taarifa zaidi.
Kuelekea pambano kali la ndondi Agasti 26 mwaka huu Arena Las Vegas, Mayweather anaendelea kujifua huko Las Vegas akijipanga kumkabili bingwa wa mapigano mbalimbali UFC McGregor. Kama kawaida, pambano hilo litakuwa na mapigano ya tangulizi ambapo kijana Eubank ni miongoni mwa mabondia watakaopanda ulingoni. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Eubank ameeleza kujisikia faraja kwenda kuwa sehemu ya mazoezi ya Mayweather. Mchuano wa Mayweather na McGregor utakuwa wa aina yake kwa sababu mwairishi huyo hajawahi kucheza masumbwi ya kulipwa na atanyukana na Mayweather ambaye katika pambano ya 49 aliyopigana hajawahi kuonja ladha ya kipigo. Hata hivyo, McGregor amekuwa akionyesha uwezo mkubwa kwenye mazoezi yake na katika ziara ya kulinadi pambano lao walioifanya katika miji mbalimbali akiwa na Mayweather alionekana mwenye hari kubwa. Pambano la wawili hao linatajwa kuwa ni la kipekee ambapo wapenzi wengi wa masumbwi wanaamini litatazamwa na watu wengi zaidi kuwahi kutokea na litaweka rekodi ya kuingiza kiasi kikubwa cha fedha.
Tunakula kwa mitindo tofauti tofauti hivi. Wao wanakula kwa mikono yao na si wengine tunakula kwa midomo yetu. Mungu bariki kazi ya mdomo wangu na mikono yao pia. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza Mshike Mshike Viwanjani kwa siku hii hapa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi ambapo tunahitimisha makala hii, lakini shukrani za dhati zinakwenda kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa uhai, ambao wanakuambia maji ni uhai, ujazo mkubwa, bei rahisi, katika muonekano mpya kabisa. Mpaka saa mwingine, mimi naitwa Hashim Ibwe, shukrani kwa kuwa nasi. Usiku mwema.